Tunaenda kwa arrest governor.
Ngai, wakunayo. Ayo bibu.
Kwani sergeant yako wapi? Governor ndani.
Eti wewe kaa, wewe.
And you're coming to speak at the gate of the Senate.
Angefanya hii press conference Samburu bana.
Na hakuna mtu ambaye anasema alipoteza pesa zake na akazikuta kwa akaunti yangu.
Let me tell you, Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact, you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. When myself, I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years. I have worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years, working close. Hii jamaa ameingia katikati yetu, tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi? So sasa na ni jamaa.
Ruto ni jambazi. Hapa Nairobi, Ruto ni jambazi. Hapa Nairobi atarudi Sugoi. Ruto ni mwizi. Hapa Nairobi, Ruto ni mwizi. Hapa Nairobi atarudi Sugoi. Ruto malaya. Hapa Nairobi, Ruto ni malaya. Hapa Nairobi atarudi Sugoi.
I have not seen any Gen Z condemning Sifuna. I have not seen anyone condemning Millie Odhiambo. If you are going to tell me that Millie Odhiambo is the same as Nelson Koech, you are insulting Millie Odhiambo. Because, Honorable, my brother Sam, the numbers do not lie. There is no Damascus moment. In fact, there are people who are incapable of Damascus moments. Somebody like Sudi will never meet Jesus, that one. I am telling you, Sam, the numbers do not lie. 115 people listen to what the young people are saying.
Bas.
And even now, Nelson Koech will not tell you what he has heard the young people saying. The young people are saying, reject, not amend. That's what I have.
Governors wengine mko na mchezo. Sasa mnatoroka Sifuna. Enda huko ujibu maswali mahali unapelekanga pesa ya watu wa kaunti yako. Wacha kupotea. Unatoroka nini wewe? Sasa mnatoroka vitu maswali kidogo kidogo. Ati Sifuna, Sifuna. Lazima kila governor akitaka kujitetea aseme Sifuna amemfanyia. Tunajua, we know. Mtu akianza kubarikiwa watu wengi hujifanya maadui wake. Manongo nyinyi. Endeni mujibu maswali. Mnapeleka pesa ya wananchi wapi? Si kazi yenu ni kununua ma real estate huko Dubai. Sijui na wapi na huko kwenye mnanunua, none of my business. Endeni huko mujibu maswali. Cheni kuona watu ni wajinga. Mnatoroka toroka tu ni kuhepa.
Haya, Orengo ndio huyu amekuja.
Anasema ati sisi ati tukuwe na shida na Wajaluo. Tukuwe na shida gani? Shida imekuwa katikati ya Wajaluo na Wakikuyu for many years. President Uhuru Kenyatta has addressed it in a very big way that for the first time 1.3 million people at the behest of President Uhuru Kenyatta voted for Raila Odinga, which means ile differences yetu inaendelea ku
We found the governor of Samburu actually speaking to the press. And because you had asked that the sergeant at arms escort him to the police station, the sergeant at arms was already there. And Honorable Speaker, as honorable members, we asked him to walk with us into Parliament so that he can be taken where you had ordered him to be taken. One of his goons, Honorable Speaker, grabbed me by my coat. I don't say it's an expensive suit, but now it's ruined, Honorable Speaker. And were it not for Senator Eddie, I think I would have been found myself in a very difficult situation. Speaker, what we
Breaking news, ati kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna aliandikiwa barua na Gladys Wanga akitaka aende kwa disciplinary committee ajibu maswali. Of all the people, Gladys Wanga ako na moral authority ya kuandikia mtu kama Sifuna barua kwa sababu ako na tamaa ya kujoin serikali na kuwa deputy president. Haiwezekani.
I've personally been looking for you to clarify the matter. What did you mean? I'm a young person and I'm an activist. I want to know what you meant when you said you would have killed Bob Njagi and Nicholas Oyoo. Kindly explain yourself.
Did you listen to what I said?
That is exactly what you said in verbatim.
No, you know you don't want me to respond.
In verbatim.
Yeah, can I respond?
Wait, wait, let him respond. Let him respond.
So what I wanted to say, I didn't say they want to kill anybody. What I'm saying, You don't want to listen.
You said, what did you say you would have done? What would you have done?
So please continue.
Let me tell you, today, Tanzania, Uganda, and Kenya have their own laws. And even in the friendliest, under the international principles of law, you cannot go and do politics in America, even if it's the best democracy.
So what would you have done?
So number two, if they have committed the law,
Huwezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana.
The friendly country, which is Uganda, they should have been brought for
Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any for these activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie.
But that's not what you said, sir. That's not what you said. And we shall attach your video here. What did you say? You said you would have made sure they are dead. So in short, Kizza Besigye being taken from Kenya is it's not looking for likes. We are clarifying what he said.
No, that is why I'm saying, you have not even.
We are the voices of the people. We want the people to know what he meant.
Skia. No. What I advise you, just pick my video. It was captured in all the media houses, and then you attach that video. You will get my answer there.
Oh yes, hello guys. Mimi kama kuna kitu unifurahisha na Wanyake jameni. Kama kuna kitu unifurahisha na Wanyake ni vile madhimu napenda Uhuru. Uhuru akitokeanga tu mahali hivi. Yaani inaonekananga mnampenda very presidential, very presidential. Yaani mkiangalia tu Uhuru hivi tunaona hope. Tunaona hope ya maisha. Yaani mnasahau ya kwamba Uhuru sio president, ni former. Lakini yani Uhuru ni very presidential. Yaani Uhuru akitokeanga tu mahali hivi macho yote iko hapo. Yaani kila mtu anataka tu kumsikiza, asikie tu vile atasema, kwa sababu Uhuru huwezi linganisha na viongozi wenye tuko na wao jameni. Yaani mnasema ndiye huyo strawberry wetu ameingia. Yeah? Yaani vile wamekutana hivi na Riggy G, yani Uhuru amekutana na Riggy G leo. Yaani kila mtu anangoja tu kusikia Uhuru na Riggy G wataongea nini leo, wata make declaration gani? Kiarani Wanyake, I salute you, I salute you. Hey, Uhuru maze, hey, Wanyake wanakupenda tu, wakikuona tu wanaona hope. Hey, hey, noma sio noma. Hapo ndio nasikianga jamaa anaitwa Malcolm akisema hiyo ni mwesese. Hey, we noma zaidi ya
Kenya hii tuungane. Unajua hivyo ndivyo mimi na Raila tulikuwa tunataka. By the way, niĩ na Raila tũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Our biggest job, what we really desired, was for this country to be united, to To be together, to be led by policies and principles, not by tribe, not by ethnic bitterness and hatred, but to be united, because it is that that will take out for us the true form of what Kenya means. Na ndivyo naona watoto wengi siku hizi rika rĩrĩ inyuĩ yona nĩ mwĩyũmĩtie na mũkang'athia biũ, ng'athiai eh? Muci andũ matiĩte tigũtinde atĩ thiĩi na gũkũ, thiĩi na gũkũ, ke ciringi 10, ke ciringi 100, rehe kĩbandĩ, rehe kĩ, eh? Warĩa icigana igana rĩu mũthenya ũcio rĩ, ũgwĩciria nĩ ũkona mũteti ũcio oke, eh? Mũcarie atongoria, rĩai, ndikũmwĩra mũtikarĩe, no mũndũ agũkwĩra atĩ rehe gĩtambulisho kana rehe kandi ya kura rĩ, ũcio mwĩre ĩhĩ, rehe igana rigana nĩ nguoya nĩguo no kura nĩ niĩ ngamenya ũrĩa Ngai ĩ mũndũ ndaregaga indo cia burĩ ciarehwo rĩai nĩ cianyu, no mũndũ ndakendie kĩ githĩ tiguo? Reke nginyĩrie hau, ndikwaria makĩria. Ngai aromũrathima andũ a Kĩrĩnyaga, Ngai aroikara na inyuĩ, na no tũrĩũkaga tũgĩceranagĩra maingĩ na maingĩ na inyuĩ mũkĩhĩtũkĩra na hau mũgĩthiĩ na gĩcuka. Karibu.
Mimi ni yule anaitwa Gloria Orwoba, yule Kasongo alifukuza kwa sababu nilimwambia mimi si kama wale wengine, si mnajua? Juzi nimesikia anajaribu kutukana viongozi wetu hapa, ati maneno ya girlfriend, maneno ya familia. Nataka kuuliza Kasongo, mimi nilifanya kazi na wewe, unataka tuongee maneno ya magirlfriend kweli? Anataka tuanze maneno ya magirlfriend kweli? Anataka tuseme ama tusiseme? Asitujaribu.
Hapa hapa mimi nataka kumwambia watu wetu, wajaka wenzangu wakipenda walale na kura. Kwani nini? Tumelia ya kutosha, walale na kura. Na sikudanganyi, kitu nimeona, nyamaza Mos, nyamaza. Kitu nimeona inafanyika hapa Central leo hii, umeona Uhuru amesalimia Rigathi Gachagua. Ndugu yangu, hii ni kubaya. We piga tu ngwe hata kura yenu ifike 1.8. Unaona hiyo? Unaona hii Ruto leo hii wanafuata ni kama kondoo. Kwani nani aliweka Ruto? Waliweka Ruto. Wako na nyota ya kuweka mtu. Na wameshaweka nani? Na wataweka nani? Hata hii Ruto wanalamba tu, hakuna Ruto wataweka hapo. Ruto wewe mwenyewe utaenda nyumbani mapema because hao watu wetu pia watakuchekelea. Umejua akienda na Gladys Wanga pia Wandayi. Ruto akianguka watamwambia Ruto, hata sisi tumezoea kuanguka ndugu yangu. Wewe kuja tu tuanguke. Hey!
The way you are looking at me is like it's a crime to say two term. The people who are saying two term, they are saying they want President Ruto to continue in office. And those who are saying one term, we are saying he has fallen short of performance and therefore he should be relieved of the burden. All democratic positions. So how you criminalize it and you end up tear gassing politicians when they are articulating serious national issues like one term, it beats my logic. Completely, it beats my logic. You shouldn't. Why tear gas them? Why? For what reason? In fact, when Moi arrested me as a young, dashing doctor because of my conscience, I look back and I say, probably Moi would have killed us if he was having the kind of bad and attitude. But the guy used to lock us. He locked me up. He locked Richard Onyonka. And we have lived. Yes, we have lived to say it. Why attack people? And we thought it would just be tear gas, Mr. Speaker. Now they are using bullets, and we would have thought there would be rubber bullets. They are using live rounds. And Murkomen is there, shouting, "Shoot to kill." Honorable Nelson Koech from Belgut is there, shouting, "Shoot to kill." And the president is saying, "Shoot in the leg." Really? Really? What country do we want to build? We refuse. And because we are experienced and Senior citizens of the country, we fear nothing. We are saying that God
Maombi yenu, sisi ndio Sifuna. Na tuko wapi? Vienna, Austria.
Tuko Tuko kadi.
Na tuko Tuko kadi. Kai.
Tuko kadi.
Niko kadi, tuko kadi.
Niko kadi.
Because Edwin Sifuna anafanya kazi yake la late. Wewe kama si mwizi, kama hujaiba, kwa nini unaogopa kwenda kuulizwa maswali Senate? Edwin Sifuna yeye amekukujia akakwambia, si umekuja kujibu maswali, tuingie hapa ujibu maswali. Wewe mwenyewe ukatoka mbio. Yaani unakimbia wananchi, alafu unasema ndio tutaenda kushtaki kwa kina Sifuna. Enda uwashtaki. Sisi ndio tutakukujia, sisi wa Kenya. Tutakuja tutakusalimia. Hiyo country, unaona hii country unaona kubwa Kenya hii itakaa village kwako.
Lakini jambo linalosisitizwa, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mtu hawezi kuoka mkate wake na kaula mwenyewe pasipo kuchungwa na kudadisiwa na tume ama taasisi kama jumba la Senate. Yale viongozi wanataja kuhusiana na usambaratishaji ama kupora kwa pesa za kaunti, kupanda miche isiyohesabika, kulisha mifugo ambayo haitunzwi na watu ambao wako timamu mchana katika boma zao. Nimeshangaa Mheshimiwa Spika, sikujua kuna kaunti ambayo inafanya kazi kama idara ya wanyama wa misitu, Mheshimiwa Spika, kwamba gavana huyu anawatunza fisi, mbweha, anawalisha na anaacha watoto wa Kenya wakipaza vinywa wakipiga mea. Mheshimiwa Spika, sitakubali, na wengi wamesema na wengi wape, Mheshimiwa Spika, tusiwape shilingi, ndururu ama noti, wacha wakaukiwe kule kwenye kaunti, na Wakenya wajue tumewanyima fedha kwa sababu hawawezi kuwajibika na fedha za kaunti. Mheshimiwa Spika, wengi wamening'inia katika vazi la Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anazindua miradi mingi katika kaunti. Hao magavana kila mahali wamenyosha vidole viwili viwili, lakini mfukoni wamejaza pesa za Wakenya. Kile maseneta wanasema tutapekua mifuko yote, hata kama ni kuwavua nguo tuwavue, ili wabake uchi wa mnyama. Wao ambao wanakuja wakisema jinsi Mheshimiwa Sifuna akisema na Mheshimiwa Seneta Kio ati kwamba ati niruhusu tu nije kama Nikodemo. Mheshimiwa Spika, tusiwakubali. Waje tu mchana jinsi wanavyopora mchana, na sisi tuwanywe mchana kwa sheria za jumba la Senate. Naomba niungane na wengine, hatuwapi pesa, lazima wakamatwe. Na nimeshukuru Mheshimiwa kiongozi wa wengi, kwa mara ya kwanza Wakenya wamejua katiba inawaruhusu kukamata wezi na kuwakabidhi mikononi mwa taasisi za dola. Wakenya popote mlipo, mkiona hawa magavana tusaidieni, muwakamate, muwapeleke katika kituo cha polisi kilicho karibu. Asante sana na Mungu awalinde. Asante Mheshimiwa Spika.
No. Yani nyinyi mnaleta makasiriko na kiongozi wenu mwenyewe anakata kuingia kwa bunge, eh? Ambia watu alipeleka wapi pesa za wananchi, eh? Na nyinyi wananchi nyinyi wenyewe ndio bado mnamtetea ati mnasema oh, Sifuna sijui alimwarasi sijui nini nini nini. Kwa nyinyi mntakanga aje sasa? Si ni nyinyi hata raia huko ndio hata mnatetewa na muoni, eh? Sasa mnaanza kusema oh, Sifuna aliinua kiongozi wenu juu juu, na huyo kiongozi wenu ndio amekula hizo pesa zenu. Kwani watu mnatakanga aje, eh? Eh? Sifuna tunataka Sifuna ameng'ang'ana, anataka ingie, huyo msee aseme pahali pesa ya wananchi inaenda, na nyinyi nanyi ndio mnamtetea tena. Sasa kwani mnataka aje? Mnatakaga aje? Hmm?